Mkutano wa kata watu kujitokeza kama hivi si jambo dogo, na ikizingatia watu wengi wametoka hapa hapa, hatujapakiza watu kwenye mabasi tukawaleta hapa. Kweli si kweli? Hii ni ishara kwamba sasa hivi Chama cha Mapinduzi hamasa yake katika wilaya hii na katika kata hii ipo juu sana. Tujipigeni makofi tafadhali. Lakini nipende niwahakikishieni katika kata hii mimi pia ni mlezi wa chama, lakini mimi kwa nafasi yangu ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Nafahamu changamoto nyingi katika kata hii, lakini nimekuja kubaini kwamba changamoto hizi zinasababishwa na aina ya viongozi ambao tumewachagua ama tuliwapendekeza kiushabiki. Sasa mimi nataka niwaahidi katika kata hii, sisi Chama cha Mapinduzi, mtu yeyote ambaye tutakayempitisha katika kata hii, nataka niwahakikishieni atakuwa ni msafi, hatakuwa na makando kando ya ajabu ajabu ya aina yoyote ile. Na si katika kata hii, katika wilaya nzima, katika nafasi hizi za vitongoji, nafasi ya vijiji, udiwani hadi ubunge, nataka niwahakikishieni CCM mpya, Tanzania mpya ambayo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anayoitengeneza, mtakuja kuiona kuanzia katika vitongoji, vijiji, udiwani na ubunge.
Ndugu zangu, wako watu wanajipitisha usiku na mchana wakitafuta ubunge, si ndio? Si mnawaona huko? Nataka nitume salamu kwamba ubunge utatolewa na Chama cha Mapinduzi. Haijalishi atakayekuwa mgombea wetu ni nani, lakini Chama cha Mapinduzi ndicho kitakachowaletea mgombea wa nafasi ya ubunge. Na kama wako viongozi wanafanya kazi ya udalali na ukuaji wa kisiasa, waache mara moja. Mkoa wa Kilimanjaro na Tanzania nzima, kwamba kila mpinzani ambaye amepewa nafasi ya ubunge, udiwani au mwenyekiti wa serikali ya mtaa atafute shughuli ya kufanya, kwa sababu tumewaazima majimbo, tumewazima kata, tumewazima mitaa na vijiji kwa kipindi cha miaka 5, hatujaona shughuli walioifanya. Wenye majimbo yao, wenye kata zao, wenye vijiji vyao, tumerudi. Nataka niwahakikishie kwamba hili si ombi, ni lazima. Watake wasitake, tutarudisha mitaa, tutarudisha vijiji, tutarudisha kata zetu na tutarudisha majimbo. Na kazi hii hatumi mtu mwingine. Wasema dukani unaweza ukamtuma mtoto, lakini sio kwenye shughuli, si ndio? Kwa hiyo shughuli hii haitotuma mtu mwingine. Ndio maana tuko majemedari, tumeingia site kuifanya kazi ya kuhakikisha chama chetu kinaendelea kushika hatamu. Kwa hiyo kama wanadhani wamejiwekea kimiliki, tunawaambia watafute shughuli za kufanya, kwa sababu hawatakuwa na chao mwaka 2020, na ikipendeza Mungu mwaka 2025 hawatakuwa na chao. Nimewaona vijana wetu, madiwani wetu, Imara yuko kamili, yuko Juma Raibu, ni madiwani vijana machachari, wanafanya kazi vizuri. Lakini hapa toka mmeamua kuonja sumu, mmeishia kupata kifo cha kimkakati, au sio? Sasa sumu haionji mara mbili, sumu haionji mara mbili kwa wale wanaoonja, lakini mimi ninavyojua sumu haionjwi. Nyinyi mlionja, mmenusurika, msionje tena, mtakufa. Kwa hiyo ndugu zangu, nimewapa tahadhari hiyo, msije mkasema mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa kupitia vijana hakusema. Nimesema sumu haionjwi, na kwa sababu nyinyi mmeamua kuonja, msionje tena, kwa sababu mmenusurika.
Niwaombe sana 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 ndugu zangu, wako watu wanapita huku wakitukana viongozi wetu wa chama na serikali. Wako watu wanatumia mitandao ya kijamii kuwatukana viongozi wetu wa chama na serikali. Nataka kupitia mkutano huu niwape salamu, na salamu hizo zipitie TCRA, kwamba sisi hatutashughulika na wanaotukana viongozi wa serikali na chama chetu, tutashughulika na maafisa wa TCRA, kwa sababu ni maafisa wamewekwa kushughulikia mitandao, kujua habari zinatembea vipi, kujua nchi yetu, usalama wa nchi yetu ukoje kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kama wanawafumbia macho watu hao, sisi hatutawafumbia macho. Nataka watu wote wanaohusika na masuala ya mitandao ya kijamii kupitia TCRA wajue tunaenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi hatutokubali kuona rais wa nchi hii na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama anatukanwa kwenye chombo chochote ama kwenye mtandao wa aina yoyote. Kama nilivyosema, tutapambana na anayepambana na rais wetu, tutapigana na anayepigana na rais wetu, tutakufa na anayekufa na rais wetu. Hizi ni salamu nataka zifike nchi nzima, kwamba katika maandalizi ya kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi hautomvumilia kijana wa aina yoyote ama mtu wa aina yoyote ambaye kazi yake usiku na mchana ni kumbagaza, kumdhihaki na kumdhalilisha rais wa nchi yetu na viongozi wa chama chetu. Awe ni mwana CCM, awe ni mpinzani, awe ni raia wa nchi hii ama wakuja, hatutomvumilia. Nataka hili lieleweke. Lakini kubwa zaidi ni watoe hofu. Chama cha Mapinduzi kinatambua kwamba jukumu la ujenzi wa nchi hii liko chini ya Chama cha Mapinduzi, na ndio maana leo hii tumekuja si tu kupiga maneno, bali kusikiliza shida zenu na kuzitatua. Nataka nitoe msisitizo tena kwa maagizo niliyotoa, ndani ya wiki mbili mkuu wa wilaya ya Moshi afike hapa afanye kikao na wananchi wa Moshi wa Mabogini kusikiliza kero zao, akiwa ameambatana na wataalamu wake wakuu wa idara. Na taarifa nipate kupitia kwako katibu wa chama ngazi ya wilaya kwamba alifika na nini kiliendelea. Ndugu zangu, tumekuja hapa kujibu changamoto zinazowakabili. Kama nilivyosema, Chama cha Mapinduzi ni mlezi wa wana. Hata kama mnaongozwa na mpinzani ngazi ya kata na ngazi ya jimbo, lakini sisi ndio tuna hatma ya miaka mitano katika kuliongoza taifa hili. Lazima tusikilize kero zenu, lazima tusikabili kero zenu. Lakini salamu kutoka kwa Rais Magufuli ni kwamba anawapenda na kuwajali.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.